Aliupenda ulimwengu. Sasa kaanza kutafakari ulimwengu ni nini? Ni mimi na wewe na vyote vinavyoonekana, pasipo yeye hakikufanyika chochote. Tuendelee, ni utangulizi, naendelea. Naomba msomaji wangu nifungulie kitabu cha Yohana 15:13. Ndio. Ndio.
Maandiko yanasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu,
Hakuna ambaye ana upendo mwingi kuliko nani? Kuliko Mungu. Yaani hakuna mwenye upendo mwingi kama nani? Kama Mungu. Endelea kusoma.
wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Hutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Je, wewe upo tayari kutoa uhai kwa ajili ya rafiki yako? Uko tayari? Ni Mungu peke yake ndiye anayeweza yote. Tuendelee.
Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu.
Ndio. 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 Okay, ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema siwaiti nini? Watumwa, si ndio? Bali nawaita rafiki. Kumbe sisi ni rafiki zake. Bwana Yesu asifiwe. Unapookoka, unapokubali Mungu anakufanya rafiki. Yaani hakuna jambo linakuja mbele yako asikwambie. Kama linakuja jaribu huko wakati wa amani, moyo utauma, utasikia kuomba. Omba juu ya afya, omba juu ya kazi yako, omba juu ya maisha yako, omba juu ya wokovu wako. Ni anakutaarifu mambo yanayokuja mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Linapokuja unakuwa tayari umeshaweka stamina, yaani umeshapata nguvu za kuweza kulistahimili. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatupenda, ndio maana leo umekuwa na kibali. Bwana Yesu asifiwe. Umewepo ni kwa neema tu, kwani yule aliyefariki wewe ni mzuri sana au umefanya nini? Umefanya nini cha kumwogofya Mungu mpaka akakuacha tu? Huenda hata aliyekufa alikuwa mzuri mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu ametufanya kuwa rafiki zake. Lakini somo langu linasema anza na Bwana, taka kuanza na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu alikuweka kuwa rafiki yake wala si kuwa mtumwa wake, kwa nini usianze na huyo Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Mwaka unaoanza usiwe na yule Mungu wa kupapasa. Unamjua Mungu wa kupapasa? Yaani wa kupapasa, siku umemgusa hivi yani, ukimwachilia kumpata inakuwa kazi sana. Yaani takiwa sasa hivi uanze na Bwana. Ukimpata Mungu yaani umvae mzima mzima, asichomoke. Asiwe ile wa kugusa leo kesho umemwachia. Wa kugusa kesho leo umemwachia, yaani hiyo ina maana hii. Leo umeokoka, kesho asubuhi umeanguka, utatubu. Kesho kutwa umeanguka, kesho kutwa utatubu. Ndio maana yangu ya kusema usiwe na Mungu wa kumgusagusa na kumwachilia. Kuwa na Mungu akae ndani yako na wewe ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Taka kuanza na Bwana ili uone baraka za Mungu zikikujilia juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Akitembea katika familia yako, akizidi kukulea katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa Mungu kwa mwanadamu ni wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi Elia, upendo wangu kwako ni wa kikomo. Hakuna mwanadamu mwenye upendo wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Leo nitakupenda sana kwa sababu na hela. Yaani mwanadamu anapokupenda anakuwa na sababu zake. Mimi nakupenda wewe, nataka unisaidie kimaisha, ama kuna vitu ninavipata kwako. Ukivikosa tu ndipo utakapojua kwamba ninakupenda au sikupendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini upendo wa Mungu kwa mwanadamu ni wa milele. Kwa nini ninasema ni wa milele? Kwa sababu Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili tufanye nini? Tuokolewe. Je, ushawahi kujiuliza? Kuna mtu ashawahi, yani kwa mfano sasa, kweli mimi ninakupenda, ile pita maelezo. Sawa eh? Tunaishi labda ni rafiki yangu, tunapendana sana. Sasa inakuja siku wewe umenyosha nguo zako vizuri, unataka utoke, alafu mimi nazichukua naenda kuzilowanisha. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unahisi nini kitatokea hapo? Lazima machafuko yatokee.
Lakini Mungu leo uko vizuri, kesho umetukanana, umerudi umeomba rehema, Mungu anakusamehe. Kesho umepigana na jirani, mambo yamevurugika, unaenda unapiga goti, anakusamehe. Kuna mwanadamu anaweza kuvumilia? Abiudi anasema mimi ningekuwa Mungu, mvua zingenyesha kwa mgao. Yaani kwa jirani inapiga, kwako pakavu. Kwa jirani anakula, wewe huli. Lakini Mungu si kama sisi wanadamu tulivyo. Anasema upendo wake ni wa milele. Ni lazima tukubali kuanza na Bwana ambaye upendo wake ni wa milele, ambaye upendo wake haupimiki kwa macho ya nyama, ambaye upendo wake haupimiki kwa akili za kibinadamu. Maana akili zetu, upeo wa mawazo yetu unapoanzia ndipo Mungu anapoendelezea. Bwana Yesu asifiwe. Mimi Elia nitachoka kukuvumilia, lakini Mungu ana uvumilivu. Leo namtoshea, kesho anasema huenda atageuka. Wewe adui anakuwinda wewe hujui, kama nilivyosema mwanzo. Unaenda kununua mboga sokoni, mwenzio yupo kwenye gari yake anakupigia hesabu, huu mwaka ni wa kafara. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi amesema zile safari zisizokuwa na umuhimu, hebu zisafiri kwa kutumia simu. Hiyo point unaweza ukaiona ya kizembe sana, ila ina mantiki ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Shetani yuko hivi, akiona kwenye ulimwengu wa roho uko moto, hawezi kukusogelea, anaanza kutafuta visababu vya pembeni. Akipigana na mimi akishindwa, anaanza kumtafuta wa karibu yangu ni Leonardo. Akipigana na Leonardo akashindwa, kama nimeoa anaanza kwa mke. Kwa mke akishindwa, kama nina watoto anaanza na watoto. Akishindwa kwa watoto, kwenye biashara, kilimo anagusa. Moto akikuta huko moto, anaanza kukuandalia safari. Mzee Kefa sasa muda mrefu hajamwona mama yake. Sasa Kefa, hii ni likizo, unaonaje uende ukale huko nyumbani? Shaanza mzee wa point zile zile, yani akosei mule mule. Muda umepita miaka mingi bwana. Mtume mama alikulea yule. Anaona anza kujishauri hivi. Lakini mzee kanisani amesema safari zisizokuwa na umuhimu piga chini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe kwa sababu shetani kakutafuta kote ameshindwa hapo hapo tu. Kuna nyingine sasa. Nenda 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 nenda. Kuna usiende. Labda ungetuma hata kahela au kazawadi hivi. Inakuwa yani ya taratibu tu, una nafsi mbili zinapigana pigana huko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Umeona Mungu anavyotupenda sasa. Alishakutumia message mapema. Safari zisizokuwa na umuhimu piga chini. Alafu wewe yule si alikuwa mzee tu pale na mawazo yake, mimi naenda. Mimi naenda. Bwana tu jamani, mpendwa amepata ajali. Sasa utii. Kila kitokacho madhabahuni ni cha Mungu. Jambo linaweza likaonekana dogo sana, lakini hilo shetani bomu alilolitega. Kuanza na Bwana. Lazima ukubali kuanza na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utake kuanza na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyo Bwana upendo wake ni wa milele. Yaani haunaga leo yuko hivi, leo yuko hivi, vile yuko hivi. Yaani yuko vile vile. Ambao tunabadilika ni sisi wanadamu. Mungu habadiliki, wala Mungu hamwachi mtu, ila mtu anamwacha Mungu. Anamwacha Mungu. Yaani unakula wapumbavu, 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 atatukana wewe, atafanya ujinga wote kuzalilisha. Siku yakimfika, jamani, niombeeni, amenizidia, niombeeni, nataka kukubali. Hivi wewe ungekuwa Mungu, yaani ujivishe Mungu pa, alafu mtu atukane, yaani akutukane. Unajua kukutukana, yaani nikisema akutukane mpaka unaona dunia ipasuke ujifiche chwa, alafu kesho anakuja, Bwana, naomba uniazime 50,000, wakati jana amekutukana, yaani amekuzalilisha. Alafu leo, Bwana, naomba niazime 50,000. Huyu mtu hata amejaza nyumba jengo hili hakupi hata shilingi 100. Lakini Mungu kwa sababu upendo wake ni wa milele, alafu ni Mungu wa neema, anaanza kuangalia. Yeye haangalii leo, anaangalia mbele, anaangalia huko mbele, kitu gani atakutumia. Bwana Yesu asifiwe. Hapigi hesabu za karibu karibu, anaangalia huyu mtu leo yuko hivi, nikimponya atakuwaje? Wengine walikuwa wazinzi, wengine walikuwa washirikina, lakini Mungu hakuacha huko, Wao akaangalia mbele yao, akaona ni waimbaji, akaona ni wahubiri, akaona ni watumishi wazuri, ndio maana akawakomboa. Hakuna aliyezaliwa na haki, wote walizaliwa ni wenye dhambi. Akaanza kuandaa, akatazama mwisho wao, ametazama mwisho wao, ameona mwaka kesho ya kwako ni yenye baraka na yenye mafanikio. Ndio maana ameleta neno kwamba ukubali kuanza na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, Mungu haoni kama tunavyoona sisi. Mungu hamtazami mtu kama anavyotazama mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niulize swali moja. Hilo swali utakuwa unalijibu rohoni na kulidadavua, siruhusu mikono mimi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi leo, au kama una picha za zamani kipindi hujaokoka, yani kipindi hujaokoka wala hujajua Mungu, si kuna picha ulikuwa unapiga eh? Ehe, zile picha zile kazichukue na nyingine piga sasa hivi umeokoka, alafu ziweke pale. Muangalie yule Elia wa zamani na wa sasa. Muangalie yule wa zamani na wa sasa. Hawa watu wawili tofauti kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti kabisa. Tofauti kabisa. Wengine historia zao watu ukisimulia wanasema hivi kweli yule ameokoka? Amna, yule hapana we. Tunampa wiki mbili atarudi kwenye ulevi. Anashangaa tu wewe unaenda tu. Tunampa mwaka huu, wewe unaenda tu. Ulikuwa unavaa ovyo ovyo, mara umeanza kuchomekea. Mara tai zinashuka. Mara yeye kaifa wapi? Ni akili zao. Mwingine aliokoka hakujenga, yupo kwenye nyumba ya kupanga. Biashara yake haieleweki, yani yupo yupo tu, vice versa. Duka lake huku na mwenzie huku, mwenzie anapiga kafara, yeye yupo yupo tu. Lakini alipookoka akajua, anapotoa kafara mimi napiga magoti. Anainuliwa yule jamaa, vipi Mungu wangu? Ni Mungu wangu huyu. Ndio maana nasema Mungu ni wa milele. Hukuwa hivyo lakini umekuwa hivyo. Je, mwakani utakuwaje? Inaandaliwa na sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kubali kuanza na Bwana. Kuanza na Bwana ni sasa, wala sio kesho, maana kesho hauijui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea kusoma habari za wanafunzi wa Yesu alipokuwa anawachagua, utaona tofauti, yaani alipokuwa nao na alipoondoka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi labda niseme tu leo, mwaka huu niko hivi, mwaka jana sikuwa hivi, mwaka juzi sikuwa hivi. Wanaonifahamu najua wamenifahamu 2016. 2016 sikuwa hivi, 17 sikuwa hivi, 14 sikuwa hivi, na hiyo nyingine sitakuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe hiyo nyingine hutakuwa hivyo. Kama mwaka huu umejenga, huenda mwakani tutaona magari yamepaki pamechafuka hapo nje. Kweli hili kanisa la matajiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kule mtaani kwako wanakuja kuomba ushauri. Aisee, ndugu, hapa nifanyaje? Hapa bwana. Yaani unakuwa wewe ndio unajiua, nuru yako iinuke, iangaze, mataifa waujie hiyo nuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye anayeweza wa kuandaa kesho yako uonekane kivingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa habari ya wanafunzi wa Yesu walipokuwa na Yesu, yaani walipoanza walikuwa watu wa kawaida tu, yaani kama ulivyokuwaga wa kawaida kipindi hujaokoka, mtu kukutemea mate, kukusema vibaya, kukusemesha ovyo ovyo, oya mambo vipi msela, oya dada vipi, kipindi hujaokoka, mambo vipi, sijui ni nini. Sasa zinapungua, yaani mtu akikuona kwanza anajipanga hivi, hapa anaanzia gia gani kwanza, yaani anahangaika, kisa anataka kukusemesha. Wewe unafikiri ni kwa sababu ya wewe tu ujanja wako? Hakuna, ni Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu, taka Mungu kwanza pamoja na Bwana, kwanza pamoja na Bwana, si kwa habari ya maombi. Wenzako wanapoandaa kafara, wanapoua watu, wewe anza kuomba, anza kumtolea Mungu maombi, anza kutafuta uso wa Mungu. Mungu, mwaka huu nimehangaika, mwaka huu nimepita kwenye haya na haya, mwaka huu Bwana umenivusha kwenye haya na haya, mwakani Mungu ninaileta kwako, nione baraka kwenye maisha yangu, nione uzima, nione kuinuliwa, nione badiliko. Yaani awepo tofauti kati ya wale wanayeongea naye na kesho nikija ni mwingine, hadi naanza aise, kweli Mungu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu ni asifiwe sana. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Sio kunielewa tu. Unafikiri nauliza kuelewa, hata mtoto mdogo anaelewa tu kwamba ukitumbukia hapa ni shimo unakufa. Ukifanya hivi hapa inakuja hivi. Sio kunielewa tu na kukijua unachokisikia. Kama nakudanganya piga huko. Unaona kinakufaa chukua. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na ile unajua Bwana. Yaani usiwe na zile tunahitaji nini? Tunahitaji nini? Nikikumbuka nitasema. Yaani kitu kinakuja. Kwa mfano, Wakristo wengi hawajiamini. Yaani anakuwa na Mungu fulani hivi kwamba huyu Mungu kichwa kikiniuma hawezi kuponya. Ili gumu hili linataka kwenda hospitalini, lakini hili ila akipita kwenye kajaribu kakutukanwa na mtu au mpengo au wewe ufai kabisa, hapo yeye ndio jaribu. Taomba, lakini mtoto anaumwa, anaona jambo la kwanza kwanza ni hospitalini, wakati wale anaowapelekea wameumbwa na Mungu na zile akili wanazotumia ni za Mungu. Akiamua kuwafunga papa, hauna ujanja. Inabidi umwambie tu Mungu wa wote. Sasa Mungu wewe, huyo mtoto si wakati mzima ulimwona, na wakati anaumwa adui anaingia, ulikuwa unaona tu kabisa. Sasa kama ulikuwa unaona utamponya na nampeleka kwa wale watu ambao wamewapa akili ya hivi wakafanya inavyotakiwa. Sio tu mtoto ameumwa papa hospitalini, unafika kule wanapima vipimo vyote, hana ugonjwa, hana ugonjwa, labda tumwandikie barua ile sehemu nyingine. Ulimwambia aliyewaumba hao madokta? Ulimwambia? Inakuwa ni shida. Tafuta kuanza na Bwana, taka kuanza na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tufungue kitabu cha Matendo. Taka kuanza na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Taka kuanza na nani? Huu mwaka 2019 ukawe ni mtu mwingine, ukawe ni mtu wa viwango vingine. Waliokutazama mwaka huu ukiombaomba mwakani waje kukopa kwako, sio kuomba tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatari kweli kweli. Ningesema kidumu Chama cha Mapinduzi hapa. Yaani hapa kwa kweli kwenye yale maharusi ya Kisukuma yale unakuta wamecheza, alafu tukija hapa yani wamepoa. Mpaka mimi waga najiuliza hivi, kule kwenye maharusi ya Kisukuma kule kuna kwaga na roho gani? Mtu akija kanisani hapa yani anajivuta tu, ila kule sasa watu wanacheza. Alafu tukija kanisani pambio, yani wewe umesimama kama bosi tu. Hatari. Alafu nikisema Bwana Yesu asifiwe, amina. Amina, yani mimi akiana, mbona ungekufa masaa mawili alafu unakufa tunaenda kukuzika. Hebu mshukuru Mungu kwa nafasi tu. Yaani kama huna cha kumpa hata amina inakushinda. Unajua kuna jamaa yetu mmoja kule anaitwa Ayubu Sengo, nimesoma naye mimi. Alikuwa ni mtu mmoja mpole, yani zubezube, yani ni mtu ambaye si niseme akili alikuwa nazo nyingi afu zikapitiliza. Watu hivyo wanakuwaga waeleweki. Anaenda katoka kifungu cha hapa kabana hapa hivi. Huyu jamaa alikuwa anapenda zile, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, yani hata kama mtu hajaokoka nini, Bwana Yesu asifiwe. Ndio anachoweza. Yaani ndio anachoweza. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Watu mpaka kwamba yule Bwana Yesu asifiwe. Yule jamaa yuko vizuri. Unajua sasa yuko vizuri. Looks karuka tatu hapa amechomekea. Amechomekea. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu. Alizalaulika sana. Afu mimi hao ndo rafiki zangu nikwambie kwa siri yako. Hao ndo watu wenye washauri walioenda shule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaposema Bwana Yesu asifiwe, wewe unasema amen, afu umependeza, uko vizuri, huumi kichwa, nyumbani chakula kipo, hela ya kula ipo, kila kitu kipo. Lakini muda huu unasema amina. Kuna mwingine hana chakula, hajalipa kodi, hana nini, alafu anasema amina. Yaani ile furaha ya ajabu. Hivi nani Mungu ataanza na nani? Ataanza na wewe, ataanza na yeye?
Ataanza na yeye.
Sasa endelea kusema amina.
Watabarikiwa, unaishiaga tu amina. Wananuaga magari amina. Tulikuwa tunasali naye yule. Bwana Yesu asifiwe. Yule Ayubu leo akasema, yule Bwana Yesu asifiwe. Yule Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi anafanya kazi na balozi wa Marekani hapo Dar es Salaam. Ananiambia rafiki yangu, na Kiswahili kimebadilika. Rafiki yangu, bwana unataka kuoa sasa hivi. Hivi kuoa ikoje? Anasema bado tu hujajanjaruka. Akasema haya mambo bwana mimi siwezi. Kaambia si unaenda kwa wazee bwana. Leo nani sio nisikia naongea naye kwenye simu. Anasema I say, yani kwa kweli hivi watu nikirudi wataamini, kwa sababu na miaka miwili hajaja. Aliondokaga anafunga anaruka ruhusi. Yaani leo tuachane tu. Nafunga ruhusi sawa. Alafu nimeenda huko nimepotea. Narudi nimevaa yani niko poa. Alafu yule Bwana Yesu anasema siku hiyo alichonichekesha. Unajua nakujaje? Naenda nyumbani, tafuta sura yangu ya zamani. Ile ya zamani ile navaa kama mnyondoko yangu enzi zile. Alafu ni Bwana Yesu asifiwe. Bwana, yani uwe mpendwa usiwe mpendwa. Na kupitia yule wameokoka wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Bwana Yesu asifiwe, maana yake unayemwambia aungane na wewe kumtukuza uliye naye. Umenielewa? Umenielewa? Unapompa mtu Bwana Yesu asifiwe, yaani ni sawa sana kusema unataka kumuungama, yaani unamconnect amtukuze yule uliye naye wewe. Sasa na mtu anakusalimu alaykum salama, na wewe umeungana naye, umekuwa mtu wao. Sasa Bwana Yesu asifiwe, amina. Kidumu Chama cha Mapinduzi, wote watapiga kelele, yaani na wewe umo miongoni. Sasa kwa Yesu, amina, amina. Kwenye zile harusi sijui bali gunguli wamefanya nini? Huku kwa Yesu vipi? Na amina, amina. Hata mgeni akija hapa anaanza kupiga hesabu, du, ili kanisa nifanyaje? Mimi naongea leo, si tuko wote wenyeji, wote wenyeji leo tunafundishana plan. Kuanza na Bwana katika roho, katika shida zetu, katika kumwabudu Mungu, hata katika mfumo wa ibada lazima tuanze na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka 2016 nilikutanaga na vijana wanajiita vichaa wa Yesu. Kimbunga yule sitamsahau, yule mimi alinifundisha. Japo nyewe mlikuwa naye hapo mlikuwaga muelewe. Kuna mtu mwingine Mungu amemnyima pesa, amemnyima nini, anatamani kutoa sana, ila Mungu amempa kushangilia. Wengine amewapa kuomba, wengine amewapa kufanya usafi, wengine amewapa kumtukuza Mungu, wengine amewapa kushangilia. Kila mtu kwa nafasi yake, hakuna mtu aliyekuja kukaa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Wengine walimu, wengine wazee, wengine mashemasi, kila mtu kwa nafasi yake, hamna aliyekuja kukaa. Ni lazima ukubali kuanza na Bwana, sio kwenye baraka tu, hata wakati wa ibada. Unaposema nimeenda kanisani, wewe umeenda kanisani, sio unapoteza muda wako tu. Umeenda kanisani, pwa pwa pwa, nyumbani umerudi, umerudi vile vile tu, yaani haujatofautiana na yule aliyelala nyumbani. Umeenda kufanya nini? Kama kuabudu, umeacha wengine waabudu, unapiga miando. Kuomba hujaomba, kuna umuhimu gani wa kuja kidogo? Msikose kukusanyika. Kufanya nini? Tukusanyike kufanya, kujifunza, kujumuika pamoja na yote yaliyopo wapi humo katika ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima tukubali kuanza na Bwana, lazima tukubali kuanza na Bwana katika maombi, tukubali kwenye utoaji, tukubali kwenye kufundisha, tukubali. Yaani Mungu anataka mtu wa hivi. Kwa mfano, mwalimu, mwanafunzi anayependwa na mwalimu, yani mwanafunzi anayependwa na mwalimu shuleni ni wa hivi. Hata wewe mzazi, mtoto wako unayempenda ni wa hivi. Hata mimi mtu nitakayempenda ni wa hivi. Kwa mfano, labda niigize mimi ni baba na watoto wanne. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtoto fulani nikimwita, yani anachelewa labda nusu saa ndo anarudi. Naam baba. Nilitaka uende ukanichotee maji lakini kaita mwenzio. Haya. Michael, naam nakuja. Unaenda na sasa nimeshamtuma mwenzio. Nimemtuma, nimemtuma, nimemtuma. Sasa hebu niambie kati ya hao wawili hajaitwa yeye ameenda. Namba. Nenda hivi. Haya sawa. Michael anakuja Julius namba. Anaenda, anaenda. Nani atapendwa katikati ya hao watu? Si atapendwa yule anayetii. Yaani hata kama hajatumwa yeye anaenda. Yaani hiyo ni kujipendekeza. Yaani Mungu anatafuta mtu anayejipendekeza. Kwenye kusifu yupo, kwenye usafi yupo, kwenye maombi yupo. Ukimwita una sifa yeye hana hata hiyo habari. Yaani yeye yupo yupo tu.
Yumo. Wakusifu yumo. Kwenye kwaya yumo, kwenye maombi yumo, kwenye kazi yoyote yumo mbele. Hii utabaki na yeye ana kielele kwa mchungaji kila siku ana kielele. Sasa wamama sasa ndio wachelewe. Yana yeye yule best ana kielele. Wewe sema na kielele, siku amekuwa juu. Utaanza hivi, ulianzaje anzaje? Ule ukihelehele kwa Mungu ndio unaomuinua mtu. Kule kutaka kitu. Yaani unajua mtu anayetaka yupo tayari hata kufa lakini apate anachokitaka. Hebu kuwa hivyo katika kazi ya Mungu. Kama kule mtaani mnang'ang'ania na wateja, kama ukienda kule mnadai, karibu za kwangu ni nzuri, yaani ataongea Kiswahili vyote, cha msingi ununue tu. Waona shindwaje kufanya kazi ya Mungu hivyo? Au wale wapiga debe wale wapiga debe. Hivi wewe niambie, wale wapiga debe wangekuwa washuhudiaji, ingekuwaje? Wale wapiga debe wale wanang'ang'aniana mizigo. Ndio wanang'ang'aniana sasa kondoo huyo. Wewe Yesu anakupenda nini nini nini? Unahisi ingekuwaje? Yaani yale mambo ya mwilini tunayotumia nguvu nyingi, yani tunayotumia kujituma kwingi, tungekuwa tunafanya ni kwa Bwana. Ama ile biashara yangu ninapoifanya. Siku moja nilikuwa namwambia Leonard, hivi Leonard, unakesha hapa na kwaya. Unakuta kuanzia asubuhi umekaa kwenye kiti, inafika jioni mpaka umesahau kula, ujue una njaa. Inakuja saa 2, saa 3, saa 5, saa 6 usiku mpaka asubuhi hujafumba hivi, yaani uko macho tu. Hivi ingekuwa kwa mfano labda unatumia labda kuanzia saa 4 mpaka saa 12 asubuhi unaomba tu. Yaani vile unavyofanya kwenye kazi zako unabadilisha, unavyofanya kwenye maisha yako unafanya, yaani unageuza vile vyote. Mwilini unakuwa yuko kwenye mambo yako na kwa Mungu hivyo hivyo. Na waambieni maiti watainuka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maiti watainuka, lakini kwa watakaofanya nini? Watakaokubali kuanza na Bwana. Mungu anawataka hao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani yako, yani mimi leo, yani mimi leo, yani sikubali
Yaani mimi leo sikubali
mwakani kuwa kama nilivyo sasa hivi.
mwakani kuwa kama nilivyo sasa hivi.
Kama kitu kilikuwa kinaniuma mpaka nibandike mchungaji mkono, hapana, sitaki mwenyewe. Sina mimi na mamlaka, kwani aliitwa peke yake? Au mtumishi fulani ndo akikuombeaga haraka unapona? Kwani yeye alifanyaje mpaka akawa na huo uwezo? Si alikubali tu kuomba, kuishi maisha matakatifu, kujituma, kumtafuta Mungu. Ana muda na Mungu. Yaani ana muda na Mungu, una muda na biashara zako, kazi zako. Ah, mbona hujaja ibada? Ah, nilikuwa busy na kazi mchungaji. Ah, na wewe mzee bwana, nilikuwa busy bwana. Ah, sawa. Na yenyewe watumishi wa Mungu aishawapanga hekima. Haya sawa. Mungu akubariki. Sasa Mungu atakubariki muda wa ibada wewe unafanya biashara. Labda wewe Mungu wa miti labda. Hivi eti wewe umenipa kibarua sawa, muda wa kazi. Nipo kwenye mambo yangu. Alafu mwisho wa mwezi unakuja kunilipa. Utanilipa kwa kazi gani? Si utanitimua. Sasa kama sisi hivi, Mungu ni vipi? Anahangaika na mtu anayejisumbua kwake. Bwana Yesu, tafuta kwanza na Bwana. Naomba nisomee Matendo sura ya 2, anzia mstari wa 2 utaishia mstari wa 4, alafu utaruka utakuja kusoma mstari wa 14. Msomaji wangu naomba usome mstari wa kwanza, utasoma mpaka 4, baadaye utaruka 14.
Amina. Ndio. Biblia inasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja.
Ndio
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
14.
14. Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkaao Yerusalemu, Lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Yesu kuondoka, aliwaacha wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema walikaa mahali pamoja kama tulivyokaa si leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haupo kwako, upo kanisani, umekaa unamtafakari Mungu, umekuja kumwabudu. Huenda nao walikaa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ghafla ikaja kama vugu au kama nguvu au kitu fulani, alafu Roho Mtakatifu akawashukia, akawakalia kila mmoja wao. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila mtu hapa akakaliwa na hiyo nguvu siku hiyo, akina Petro akiwa, kila mmoja akanena kwa lugha asiyoijua. Yaani kama mimi wa Mbeya humu nisikia unaongea Kinyakyusa, Kindali, Kifipa, Kinyiha, alafu mimi wa Mbeya niongee nini? Kisukuma, Kikurya ambacho sijui wala hata sielewi. Watu wakawa wanasikia wa nje. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wa kiroho. Lakini ukiendelea kuangalia huyu Petro aliyemkana Yesu mara tatu, leo anasimama baada ya nguvu ya Roho Mtakatifu, anasimama kuambia hapana, hawa watu hawajalewa, maana ni asubuhi saa 3. Bali ni yule nani? Roho Mtakatifu amefanya nini? Ameshuka. Hebu nataka uniambie, Petro wakati anamkana Yesu, si alikuwa na Yesu siku zote? Kama ulivyokuwa unasikia neno la Mungu tangia mwaka jana, mwaka juzi, tangia ulipokuwa unalisikiaga tu. Na yeye alikuwa hivyo hivyo, anasikia tu. Wanahubiri yumo na yeye. Wanahubiri yumo na yeye, wanafundisha kama wewe ulivyokaa sasa hivi. Tunaongea na unasikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa na uoga maana hawakuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini waliposhukiwa na nguvu, walipojawa nguvu ya Roho Mtakatifu, ujasiri uliingia, uoga ulishushwa chini, ujasiri ukainuka juu. Bwana Yesu asifiwe. Ili uanze na Bwana ni lazima umjue Mungu, ni lazima ulijue neno, ni lazima ujue jinsi ya kuishi. Baada ya hivyo haitoshi, ni lazima nguvu ya Roho Mtakatifu iwepo ndani yako ili uwe na mamlaka ya kuweza kukemea, ya kuweza kufunga na kufungua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii Biblia bila Roho Mtakatifu hii hatujaelewana hii. Hii hapo. Bila Roho Mtakatifu hamna kitu chochote, ni kama gazeti tu. Bwana Yesu asifiwe. Na maombi bila Roho Mtakatifu ni sawa sawa tu na kuimba yani. Yaani kuimba tu. Yaani utaomba mchawi yuko hapo hapo tu. Yaani mchawi ndio kwanza anakucheka. Sema wewe anapoteza muda wako na kesho wanakukalia kwenye vikao vyao. Kwa nini? Neno unalo na Mungu unamjua, lakini hauna Roho Mtakatifu. Maana anasema Roho Mtakatifu yeye ndiye anayeweza kutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Bwana Yesu asifiwe. Ili maombi yako yawe na nguvu, ili wokovu wako uthibitike, ni lazima utake kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Ni lazima utafute nguvu ili Mungu aweke mamlaka. Ule uoga kuto kujiamini ufe. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukikaa kimya nitasema tu. Kama una Roho Mtakatifu naomba na wachawi wanakukalia kama kawaida, alafu unajiona uko rohoni. Yaani uko rohoni kabisa. Upo rohoni. Upo rohoni na shetani anakufariji. Aisee, wachawi wanakuogopa. Wanakuogopa kweli. Yule Petro mmoja walikusanyika wengi, ukiendelea kusoma hapo. Yaani ametajwa wengi, sio mmoja wala wawili. Yeye alisema, mimi sio miongoni mwao. Mbona hata kutembea? Hapana, sio mimi. Hivyo wewe usaliki pale TAG pale. Hamna wewe, mimi sisali pale. Hakuna kabisa. Yaani unakataa, yaani unaruka futi 100. Sio mimi. Ni mwingine tu, labda wewe ndio umenifananisha. Kweli? Ni kwa nini unaficha wokovu wako? Umeona? Huu mfano naomba msinielewe vibaya wenye mabegi. Mabegi unaweza kutunza kitu chochote. Ila kuna rafiki yangu mmoja alipookoka, yaani yeye Kila mahali na Biblia, mpaka darasani na Biblia. Huyu jamaa alikuwa na pepo la kifafa. Siku moja tupo kwenye kasfeta, akasema yaani Elia, mimi natamani kuokoka. Natamani kuokoka vibaya mno. Ila sasa mzee, baba yangu ni shida. Kwa hiyo sasa mimi nitakuwa naibia. Sawa sawa. Kwa hiyo baba yake alikuwa yuko hivi, ni mtu mkubwa. Kwa ile Jumapili anampa kazi, yani zimbana asipate nafasi ya kwenda wapi kanisani. Alichoamua kufanya kazi za Jumapili anafanya zote Jumamosi. Anatoroka. Yule jamaa alikuwa na pepo la kifafa. Tumeenda, tumeenda, tumeenda. Anasema natamani na mimi nifunguliwe. Kwa sababu gani? Yeye sehemu yenye shimo hawezi kuchungulia, wala kwenye maji hawezi kucheza. Yaani haipogi free, yani maisha yake amebanwa, yani haipogi free kama wewe leo mzima unakula, ikija kande unapiga, uko safi na shambani unaenda. Akasema sawa, hauna shida. Siku hiyo akaingia, ametoka kwenye maombi siku mbili kavu. Tukaingia siku ya Ijumaa, tupo kwenye ibada ya Kasweta. Mungu akamshukia, akafunguliwa. Lakini hakufunguliwa tu hivi vitu. Yaani kwamba yani wewe unakuja ni mgonjwa kwa sababu mchungaji Zakayo na upako akinibandika tu pop unapona. Wewe wale kwambia na. Yaani Mungu anaanza na wewe. Wewe mwenyewe ukubali kwamba Mungu ninayemwendea, Mungu anayemwabudu Mzee Kefa, Mungu anayemwabudu wa TG, mimi naenda kumwangukia. Hiyo ndio uponyaji wako. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo Mungu anataka wewe kwanza ufanye vitu vya ziada, umjue, usome neno, utake kujifunza. Baada ya hapo upokee nguvu
ambayo kwa sasa naweza nikasema ni simu. Yaani nikatumia mfano mzuri, simu ndio kama Roho Mtakatifu. Yaani simu yako ya kumpigia Mungu wako muongee vizuri, ni lazima Roho Mtakatifu ndio mawasiliano.
Akupe taarifa na wewe umpe taarifa ili aweze kukupa majibu yako, yale majibu yako ambayo umeyakosa mwaka huu, zile shida zako ambazo zimekushinda. Kuna mwingine amefungwa, anatamani awe ibada lakini hawezi, anatamani aimbe lakini hawezi, anatamani kuwa kanisani lakini hawezi. Ni kwa sababu anatamani, yani anataka lakini hawezi. Ili uweze,
unatakiwa kazi ya ziada, sio rahisi. Shetani hakuzuii kuja kanisani, wala hakuzuii kuimba kwaya, wala hakuzuii kusoma Biblia, ila atakuwekea kakiburi, kakiburi, yani kakiburi. Mimi kwaya sasa hivi siendi. Kwanza nisipoimba yani wanaborola. Wanaborola, afu jamaa nimepiga kiani, nimekanyagia hapo hapo. Wazee wanakuja, bwana vipi? Nakuaje? Nitakuwa nakuja. Nitakuwa nakuja. Wenyewe wenzao ninapiga gia tu kacha kacha hapa haendi mtu hapa. Baadaye unakuja kukumbuka jamaa alishakufunga vibaya mno. Hapo sasa ndio inafikia
unatamani kuwahi uwezi, unatamani kuomba uwezi, ukiomba wingu zito huoni mpenyo,
kwa sababu nguvu ya Roho Mtakatifu hakuna. Watakuja kina Magembe, kina Musa Sheka, watapiga injili. Yaani utaelewa ndani ya masaa mangapi tu.
Yaani itaingia na
ikitoka nje yani mkavu. Unajiuliza ni kwa nini? Ushawahi kujiuliza hivi kwa nini? Yaani umeingia kanisani, umemsifu Mungu, nguvu imeshuka, imetembea. Unasema mimi sitachelewa kanisani, yaani sitafanya hivi, yaani itakuwa hivi na hivi. Unanielewa? Unaweza kuwa moto siku nne ngapi? Siku nne wiki kabisa au mwezi kabisa. Alafu ni jamaa linaanza kukumendea, huyo anafanya mjanja. Anakuacha tu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, moto moto. Kesho anakuja mimi. Wewe vipi? Jambo. Alafu na siku hizi hujui kuimba. Yaani hamna kitu. Uko vizuri, uko moto. Ila sasa wewe kashetani usafiri wewe anatafuta goli la kupiga la mkono tena sio la mguu. Anaanza yaani na wewe anakwambia hivi. Sasa unafunja ukishaingiza yale unazalisha. Yaani chuki. Sijui ni jamaa anazidi kukutengua, yaani kama ulikuwa moto moto unaanza kuzima kama gesi unavyoifungua. Wow. Anaanza kidogo kidogo, maana anajua kikukurupukia hakuwezi.
Sasa unatamani kuja, unatamani uishi maisha matakatifu, lakini huwezi.
Ni lazima uwepo muda, ni lazima uwepo muda, ni lazima utenge muda wa wewe na Mungu wako, iwe ofisini, iwe nyumbani, iwe kazini kwako, ni lazima uwepo muda. Mungu, ninakushukuru kwa sababu umesema na mimi, moto umewaka, nguvu imeinuka. Sasa ili isizime, ni lazima uweke vitu vya kulinda.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Sikia Mungu umefurika vibaya mno. Isiyo mwisho hapo hapo. Lazima utafute kulinda kufurika kwako. Utafute kulinda kuwahi kwako kanisani, ufunike kwenye biashara yako, ufunike. Utafunikaje? Wenzio wanapiga kafara, wanaua watu, ndio wanafunika, wanafunika sasa, wanafunika.
Wewe Mkristo ni lazima na wewe utafute kwamba wanapotoa kafara lazima naingia kwenye maombi, lazima namtafuta Mungu, lazima kazi yangu namtanguliza Bwana, lazima kila kitu Mungu atangulie. Roho Mtakatifu anaweka ibada, anaweka mwisho. Naona ni kawaida kuingia siku 8 ni kawaida, kuomba mwezi ni kawaida, kufanyaje ni kawaida, yamekuwa maisha, kwa sababu mwili wa mwanadamu una kawaida ya kukubali.
Mwingine anasema yaani mimi nikifunga masaa 10 na madonda ya tumbo yatakuwa madonda mpaka usoni, yatakuwa madonda na yaani nikifunga gani tumbo linaniuma. Shetani alishajua ndani hapo kwenye tumbo nashindilia, afungi mtu hapo. Hebu wewe funga na hivyo vidonda vyako. Mungu kama nakufa nife wa kwanza mimi kufa duniani, nimefunga nimekufa kwa sababu ya vidonda vya tumbo, nitaenda mbinguni kwa pointi hiyo hiyo tu. Nitaenda mbinguni kwa pointi hiyo hiyo tu. Mimi ofisini kwangu kule mkuu atanitimua sijui nini na nini. Aha, wewe si una Mungu, kwani mkuu alijiumba? Hakujiumba na Mungu. Mungu aliyemweka yule. Unaongea sasa Mungu huyu jamaa katika ulimwengu wa roho unamfinya. Hapa tunatoka saa ngapi? Saa 12. Sasa mimi kuanzia saa 9 nitakuwa niko kanisani. Ninamfinya. So uende hata hujamfinya roho, ni wewe utapigwa ngumi za meno. Lazima uwe mjanja. Bwana Yesu asifiwe.
Lazima uwe mjanja. Tafuta, tafuta, muweke kwenye mikono ya Mungu, mwambie Mungu, wewe ndiye uliyemuumba na wewe ndiye uliyempa akili na wewe ndiye uliyempa cheo. Sasa mimi mtumishi wako ni mkuu kuliko yeye, ni maana nimekubeba wewe, mimi ninayo mamlaka, ninamfunga kwenye ulimwengu wa roho. Saa 9 niko kanisani.
Alafu wewe fanyaga hivyo hivyo tu. Ukienda siku nyingine anakuchukia, na wewe umezidi mlango toka. Sasa utaingia ndio wewe mwanzo unaenda kupima upepo. Sio unaenda kupima upepo. Vipi naweza nipate? Wewe nenda bado hajakolea. Unaongeza dozi. Yaani unapiga dozi. Wachawi wako hivi akikuoga kesho anawahi, unauma. Uumwe anarudi kesho hivi. Anaongeza dozi. Akikushindwa na kodi na wenzie. Hata Wakristo wako hivyo. Nikwambie. Ukiona vita imekuzidi, yaani unapiga na wewe inakushinda. Piga maombi ya ulimwengu. Mungu nionyeshe afande mwingine kwenye ulimwengu wa roho. Anakwambia yuko mzee Kefa pale, mzee wa magobore, wewe mwambie. Mzee mimi bwana na ili nisaidie maombi. Panachafuka.
Lakini hayo yote utaweza Roho Mtakatifu akiwepo, Roho Mtakatifu akiwa ndani, hayo mambo yote utayaweza. Hakuna atakayesimama kinyume na wewe. Ukisema umesema, maana neno la Mungu liko katika kinywa chako. Ukisema neno lako linakuwa na mamlaka. Ukiomba chochote kinafanyika. Ukisema neno la Mungu liko ndani, Roho Mtakatifu yuko ndani yako, anafurukuta, anakwambia mwanangu, wakati upo ofisini, lakini roho inakwambia omba juu ya jambo fulani. Unainama, unaomba, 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 unaomba. Kama ni laana inashindwa, kama ni magonjwa yanashindwa, kama ni biashara inanyoka. Unaanza kusema hivi, hata tufanyaje? Mbona kachawi sana? Lakini uchawi huna, kwa sababu na Yesu una, kwa sababu na Yesu. Linapokuja jambo anakuambia mwanangu, wakati umefika, amka sasa, ni usiku, amka kuomba. Unaomba, unaomba, wewe unaomba kawaida tu, unanena kwa lugha kawaida tu, lakini vita inayofanyika shetani anapata shida.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni lazima tukubali kuanza na Bwana. Ni lazima tukubali mabadiliko. Ni lazima tufanyike watu wengine. Wangapi wanataka kuanza na Bwana?
Nyosha mkono wako juu. 2019 tukuone mtu mwingine. 2019 shetani aione kazi, aone kazi kwamba kwa nini niliruhusu huyo mtu kuvuka mwaka huu. Yaani ajute kwa nini amekuacha mzima, yaani ajute kwa nini hakukuvurugia mapema. Bwana Yesu asifiwe.
Usiwe na ile vita ya kupiga pa, pa, pa. Yaani ile vita ni mbaya. Roho Mtakatifu anakuambia piga maadui zako.
Unapiga wewe, unapiga wewe.
Ni shetani anakusomea dira wewe kilegea kazi anao. Wala wewe wapiga warukiumo. Ndio maana mtu aliye rohoni akianguka, huyu mtu anakuwa mdudu. Yaani anakuwa choka mbaya. Kwa sababu gani? Alishapigana na watu wengi, alafu baadaye akapoteza ile nguvu. Yaani hebu piga mfano, nchi labda iwe na nguvu ya vita ipige nchi zingine sana, alafu siku idorole hivi inakuwaje? Si lazima mashambulizi.
Kwa unapoanza vita yoyote ni lazima kwanza ujichunguze, utengeneze huko nyuma, ufanye mambo vizuri. Unapoanza vita, isiwe vita ya siku moja, yaani wewe kila siku tu ni kuombaga tu, maana wao wanawanga, si wao wanawanga.